Ugomvi wa kumtafuta mtoto umekuwa mkubwa sana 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 kwenye tamthilia hii hapa ya Turufu. Kiuhalisia mambo yamekuwa makali kweli kweli, nusu kuuana, nusu kumalizana. Kiuhalisia kamari hii hapa imekuwa ngumu sana, kwani mtu ambaye anastahili kuipata turufu imekuwa ni ngumu sana. Mtu huyo hajajulikana mpaka sasa. Kiuhalisia turufu imekuwa ngumu kupatikana mpaka sasa. Tunaona Aisha na Sonia wamekuwa bega kwa bega kwa ajili ya kufanikisha swala zima la kumpata mtoto. Sasa watampataje na kwa njia gani? Kwa sababu Sonia kama Sonia, yeye kitu ambacho kinakuwa kinamnyima uhuru, anaonekana toka mwanzo alimtelekeza mtoto. Alimtelekeza mtoto kwa Edi, basi ndio sababu kubwa ya Edi kuwa na nguvu zaidi kuhusiana na mtoto. Wanaonekana wakihangaika huku na kule, wakipata mashauri ya vichwa vyao, wakizungumza huku wakijadiliana. Ukija kuangalia masuala mazima ya kumpata mtoto yamekuwa ni magumu sana kwao, japokuwa wanakuwa na matumaini. Tunamwona Aisha akizidi kumpa moyo Sonia, na huku Sonia akiwa na nguvu zaidi. Tunaona wakienda kwa Mama Tuli au kwa Mama Edi wakiwa na nguvu tele. Walifika wakaanza tena kuongea maneno yale yale walioyashindwa mwanzo katika episode iliyopita. Walizungumza maneno mabaya sana juu ya familia na kuwa na uhitaji mkubwa sana wa kumpata mtoto, kwani wao wanaamini wana haki, huku Mama Tuli akiwa katika hali ya kutotaka kujibizana nao. Alizungumza maneno ambayo si mazuri pia, kwani yalikuwa ni maneno ya kujihami. Alisema kuwa yeye hataki kelele, na pamoja na hivyo vitu alionekana pia kwamba mimi sitowafukuza, lakini vitu ambavyo vitakavyotokea hapa mtasababisha nyinyi wenyewe muondoke. Maneno makali ambayo wanaongea hususani Aisha. Aisha anaaminika sana kwa mdomo kwa sababu yeye anaongea sana sana sana, na ndio maana Sonia anamwamini kweli kweli. Na tunamuona yeye Aisha amekuwa ni mtu kama vile wa uswazi fulani hivi, kwa ana uwezo wa kuzungumza kweli kweli. Sasa tunaona Tuli hajakubaliana nalo sasa, na yeye kama shangazi au kaka wa Edi, na yeye anakuja juu na kuanza kumwambia mama yake kuwa analizika lile swala ambalo linaloendelea. Akiwalisia swala lile pale halikuvumilika hata kidogo kwa upande wa Tuli. Tuli alikuja juu na kuanza kujibizana nao sasa. Maneno makali yalikuwa juu yao. Sasa ukija kuangalia kiundani zaidi, Aisha anafanya vile kwa ajili ya kumwacha Edi awe huru ili yeye baadaye aweze kuishi naye. Kwa ukija kuangalia tamthilia hii hapa imekuwa tamu kweli kweli na mambo yamekuwa pambe kinoma noma. Tunaona swala zima la mtoto ndio limekuwa pambe kwa pande zote mbili au tatu, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu tunaweza kuona ni pande ya Sonia, pande ya Mama Tuli pamoja na upande kidogo wa Nalimi, japokuwa Nalimi hajajua ukweli mzima ambao unaendelea mpaka sasa. Nalimi yeye amekuwa tuna sekeseke hapa na pale na mke wake, bado mambo hayajakaa vizuri. Na tunamuona Edi kaamua kuondoka nyumbani, kaenda kwa ajili ya kuanza maisha yake. Sasa yeye kama yeye ameanza maisha yake na mambo mengine yanaendelea kuhusiana na maisha yake. Kwa ukija kuangalia kwa upande wake, ameamua yeye akae mbali na familia. Sasa familia haitambui Edi alipo muda mwingine na mambo mengine hapa na pale. Kwa hiyo hata Aisha na Sonia imekuwa ngumu sana kumpata mtoto kwa sababu Edi kashaondoka kabisa maeneo yale, na Edi yuko tayari kufa na mtoto. Kiuhalisia mambo yamekuwa ni matamu sana, mambo yamekuwa ni mazuri na mambo yamekuwa makali, kwa sababu tunaona mtiririko mzima wa tamthilia hii hapa ni kutafuta turufu. Mchezo wa kamari umenoga na mambo yamekuwa ni matamu kinoma noma. Kiuhalisia kwa sasa Tamthilia hii hapa imezungukwa na kitu kimoja tu, ni mtoto. Mapenzi, mirumbano imekuwa ni mikubwa sana. Familia kwa familia, mtu kwa mtu, wapenzi kwa wapenzi, wamekuwa na mvutano mkubwa sana. Na tunaona bado Salo naye bado ana mawazo pia kuhusiana na Tuli. Tuli pia moyo wake bado uko na mawazo na Salo, japokuwa naye ameanza kuvunjika moyo. Kwa ukija kuangalia mambo yamekuwa ni matamu kinoma noma. Simulizi hii hapa au tamthilia hii hapa imekuwa tamu kwa sababu ina series ambazo zinafuatana, ambazo zinaleta mantiki kubwa sana katika jamii, na tunaona kweli kuna watu ambao wanaumizwa sana kwenye mapenzi, hususani kama tunazungumzia Sonia. Kitu alichokifanya kwa Edi ni kutokuwa na upendo wa dhati, kwa sababu tunaona alimtelekeza mtoto na nini. Kiuhalisia mambo si mazuri sana kwa upande wa mapenzi ya Edi na Sonia, kwa sababu Edi bana yeye kashatoa kabisa moyo kwamba hahitaji tena, na ameshajua ukweli. Amejua ukweli mzima kwamba Sonia yupo kwa Nalimi. Nalimi ni shemeji yake. Sasa ukija kuangalia masuala haya hapa ni hatari kweli kweli, na mambo yamekuwa magumu sana kwenye mapenzi haya hapa, mapenzi ya Sonia pamoja na Edi. Kiuhalisia tamthilia hii hapa ni tamu sana. Nimekusogezea matukio machache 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 ambayo yameonekana katika sehemu hii hapa au series hii hapa au episode hii hapa ya leo. Kwa hiyo nimekusogezea kwa uchache. Kikubwa kwa wewe mgeni, fanya kusubscribe katika channel yetu ya M6 Media ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante sana, fanya kugusa kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Kiuhalisia nafurahi sana kuwa nanyi, nafurahi nanyi kupata matukio mbalimbali. Fanya kugusa hapo, utakuwa umetuunga mkono. Gusa kikengele, itakuwa rahisi sana kupata video zetu kila tunapokuwa tuna upload. Sasa tunakuletea simulizi mbalimbali na maisha mbalimbali. Karibu sana M6 Media, asante sana.